Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, haujatuzoea katika hali hii. Siku zote umetuzoea tukiwa tunazungumza na wewe, tuna meza, tuna maiki, tupo kwenye dawa, lakini leo tumekuja kivingine, tumekuja kufanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema saa fasaa ya Handhala, ewe sahaba wangu Handhala, gawa muda wako. Kuna time zingine pumzika, kuna time ya ibada, kuna time ya kazi na kuna time ya kurelax. Tupo hapa Coco Beach Aslay Mihogo hapa hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, nikiwa na jopo la watu wazito, mashehe, waandishi wa habari na vijana mbalimbali wa Kiislamu kutoka nchini Burundi. Lunch ya leo, chakula cha mchana cha leo, tumeona tuje tupate mihogo na samaki. Sina la ziada. Unaowaona mbele yako ni watu maarufu. Kuliani kwangu Sheikh Shakur, kushotoni kwangu Sheikh Zuberi, anaifuata Sheikh Tembo maarufu sana, anaifuata pale Sheikh Shakur ni mwanangu hapa Ismail. Anaifuata hapa kuliani mwenye kapero ni Mauzo, anaifuata huku ni Musa Kitabu, kule kuna Hassan, huko kuna Akbar, kule kuna Kudra, huko kuna Salim, kule kuna Khalid wa Kishki TV, alafu huku kuna Mustafa na mwisho kuna katibu wangu msaidizi Bwana Ghalib. Karibuni sana, niko bize kidogo, muniache na mwachie Sheikh Shakur.
Kuna baadhi ya watu ukionyesha neema za Mwenyezi Mungu, ukiwa beach wanachukia, ukibaki nyumbani wanachukia. Binadamu kwa kweli haeleweki, lakini tuko hapa kuonesha neema ya Mwenyezi Mungu, namna ametupa riziki na tuitumie ya halali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunazidi kumshukuru, anatuambia wama bikum min ni'matin famin Allah, neema zote ambazo mnazo zinatokana na Mwenyezi Mungu. Binadamu kazi yao ni kulaumu. Ukienda kumtembelea maskini amelala, wanasema ule mtu ni mvivu, afanye kazi. Ukienda kwa tajiri ukimkuta amelala, unasikia ule mtu anapumzika, kachoka.
Anaringa.
Kwa hiyo binadamu haeleweki.
Mashaallah, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna shekhe wetu anatupokea, maanake anatudekesha kwa kweli. Mungu ambariki, ampe umri, ampe afya iliyokuwa njema na azidi kumuongozea yeye pamoja na familia yake yote kwa ujumla inshallah.
Amina. Amina. Amina.